Ninaanza na kuuliza swali namba 1 katika kutathmini utekelezaji wa Dira ya 2025. Swali langu au hoja yangu inasema kwamba katika mambo yaliyotajwa na utangulizi wa Dira ya 2025 ni kwamba karne ya 21 itatawaliwa na watu wenye uwezo wa kiteknolojia ya hali ya juu, uzalishaji wa hali ya juu, wafanyakazi wa ustadi wa hali ya juu waliojaa ubunifu. Je, dira imetusaidia kujenga hilo? Kanuni za uchumi huria tunatakiwa tuwe na kanuni za uchumi huria unaendana na kanuni za soko zinazoendana na maendeleo ya teknolojia. Je, imezingatiwa? Kwa hiyo lengo la Dira ya 2025 ilikuwa ni kutengeneza watu wenye ufanisi wa hali ya juu, watu ambao wana ubunifu, watu ambao wanaweza kutumia elimu yao kutatua matatizo. Je, tumetengeneza wasomi wa aina hiyo? Nikiangalia mfumo wa elimu tulionao na utendaji tulionao, ninaona kama hatujafikia, kama vitu tunavyofanya sisi Watanzania ni copy and paste, vitu vya kuiga tu. Unaona huyu amejenga frame, mwingine anajenga frame, mwingine anajenga frame. Huyu kajenga saluni, mwingine anaweka saluni hapo hapo. Lakini kuna fursa nyingi kwenye taifa ambazo hata hatuzitumii. Kwa mfano, hata somo la Kiswahili lenyewe, unajua watu wanaofundisha Kiswahili duniani ni Wakenya, si Watanzania. Na Watanzania tunadai kwamba tunajua Kiswahili. Na somo tu la Kiswahili ni rasilimali. Kenya ndio wamesaini mkataba na Google kutafsiri kutoka Kiingereza kwenye Kiswahili. Kwa nini Watanzania hatujapewa? Kwa sababu hatujafanya homework yetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba Watanzania hatujahimizwa kufanya homework yetu. Hatujahimizwa kujifunza na kutazama fursa na kuzitendea kazi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo naweza nikasema bado hatujafanya vya kutosha. Na ubaya ni kwamba hata dira yenyewe hatujawahi kuisoma na kuanza kujadili pamoja. Ninashauri wasomi wa Tanzania tujadiliane kutafuta ufumbuzi kwenye uvivu tulionao, hasa uvivu wa wasomi wetu.